Nguzo inayofuata katika nguzo za malezi, al-adlu, mzazi kuwa mwadilifu baina ya watoto wake. Inna min ar-rakaiz al-azima fi tarbiyati al-abna, katika nguzo na misingi muhimu katika kuwalea watoto, al-adlu bainahum, kufanya uadilifu baina ya watoto wako. Walbu'd 'anil jawri walhayfi wadh-dhulm, na kujiweka mbali kabisa na dhulma. Usimdhulumu yoyote katika watoto wako ukampendelea mwingine zaidi ya mwingine ukafanya dhulma. Fa innal aba idha lam ya'dil baina abnaihi awjada bainahum al'adawata wat-tahasud wat-tabaghud, kwa sababu yule baba asipokuwa mwadilifu baina ya watoto wake, basi yeye ndiye atakayekuwa chanzo cha kuleta uadui mwanzo baina ya watoto wake. Watoto wake watahusudiana na watachukiana sana, kwa sababu yule anayedhulumiwa atajiuliza maswali mingi sana ndani ya moyo wake, kwa nini baba yangu yanifanyia hivi? Kwa nini huyu ni kuliko? Mpaka wamsababisha yeye kuwa na chuki na yule mtoto ambaye wewe wamfadhilisha juu ya wenzake. Na hili ni jambo ambalo lashuhudiliwa, laonekana lipo. Wa amma in harisa ala al-adli bainahum kana dhalika min a'zami asbabi tawaddihim wa mahabbatihim wa birrihim lahu. Ama akiwa mwadilifu baina ya watoto wake, basi itakuwa ni katika sababu kubwa za wale watoto mwanzo kupendana na kumpenda yeye baba na kumfanyia wema yule baba. وقد جاء في صحيح البخاري عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما أن أباه نحله أرضا. النعمان بن بشير yeye na baba yake wote wawili ni masahaba. Baba yake alimkatia kipande cha ardhi akampa An-Nu'man ibn Bashir. Wa anna walidatahu talabat min abihi an yushhida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala dhalika. Mama yake ni kama alihisi kuwa hapa kila anachokifanya kama si sawa, akamwambia mshuhudishe Mtume sallallahu alayhi wasallam hiki kitendo anachokifanya, yani awe shahidi katika kipande cha ardhi unachompa mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kwake kamwambie nimempa mwanangu Nu'man kiasi fulani katika ardhi. Falamma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, a'taita sa'ira waladika mithla hadha, je, wale watoto wako wengine wote umewapa mfano wa hiki ulichompa huyu? Umempa mfano wake? Faqala la, akasema la, wale wengine sikuwapa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, fattaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Lakini hapa ningependa kugusia mambo mengine muhimu sana. Kwa mfano, watoto wawili, mmoja asoma shule moja na mmoja asoma shule nyingine. Nasema shule kwa sababu ndio mara nyingi wa hivyo. Mfano imebidi huyu yuko katika yani secondary, huyu yuko primary mfano. Bila shaka fees zao zitakuwa sawa? Haziko sawa, sio? Huyu ukimlipia 20,000 yule 30 mfano. Je, hapa itakuwa umemdhulumu mmoja? La, hapa haingii katika dhulma. Hapa haingii katika dhulma, sababu ni katika mambo ya dharura kumfanyia kila mmoja. La muhimu ni kuwa wote wawili wafanya nini? Wasoma. Mfahamu? La muhimu wote wawili wasoma. Sasa pale ambapo utasema huyu nitamsomesha, huyu mwache akae, na una uwezo wa kumsomesha, hapo ndio utakuwa mfanya nini? Mfanyia dhulma. Ama huyu ni mdogo, ukawa mpa huyu mdogo shilingi 20 yamtosha, lakini ule mkubwa shilingi 20 sasa ifanye nini? Mtoto ashakuwa mtu mkubwa, ukimwambia sasa mwanangu chukua hii 20, hiyo 20 atapanda nao matatu ana ya kurudi, atarudi kwa mguu. Umeona, atarudi kwa miguu. Sasa yule ikawa wampa zaidi kwa sababu pengine asoma mahali mbali ama na shughuli nyingine kubwa zaidi kuliko yule mdogo. Hii haiingii katika nini? Katika dhulma. Katika ataa sasa, kule kuwapa, wampa huyu zawadi yule humpi, wampa huyu kadha. Tuzungumzie zile vitu ambazo au vile vitu ambavyo ni basic needs, hatuzungumzii hizo. Sisi tuzungumzia vile ambavyo wampa ziada. Kuna wale wampa ziada kuliko wengine. Sasa hapo itakuwa ingia kwenye nini?
Kwenye dhulma. Wa fi riwayatin la ashhadu ala jawrin, Mtume sallam alimwambia yule sahaba baba yake Nu'man, yani Bashir, mimi siwezi kushuhudia dhulma, ukifanya hivyo utakuwa umewadhulumu bakia watoto wako, huyu mpe ardhi, wale wengine usiwape, itakuwa ni dhulma. وفي رواية عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له أيسرك أن يكونوا إليك في البر سواء، je, wafurahia kwa watoto wako wote wakufanyie wewe wema sawa sawa? Qala bala, akakubali hilo. Qala fala idhan, usifanye hivyo basi, usimpe mmoja wengine ukawaacha. Fahadha tahdhirun min alhayfi wadh-dhulmi baina alawlad, hii ni tahadhari kutokamana na dhulma mzazi anaoifanya baina ya watoto wake, asifanye dhulma. Wa bayanun lima yuwarithuhu min aluquqi wa adami albirri, na Mtume sallam abainisha hapa kuwa kitendo hicho kitazaa kuwafanya baadhi ya watoto kakufanyia wewe uovu, wakakuasi, wasikufanyie wema. Wataqatu'i watahajuri baina alikhwan, na utasababisha kukatana baina ya ndugu, ndugu wakawa hawasikilizani, wewe baba ndio ukawa ndio sababu katika jambo kama hilo. Kwa hiyo mtu achunge sana, usimdhulumu mtoto wako, usimdhulumu yoyote katika watoto wako. Keti na wao wote kwa uzuri kabisa, keti na wao kwa uzuri, amiliana na wao kwa uzuri, ingawa yawezekana kwa jambo ambalo binadamu hawezi kuliepuka ni kuwa mahaba yake yaweza kushukia kwa mmoja katika wote zaidi, lakini usimuonyeshe, usimuonyeshe. Na hatuko mbali na yale yaliyompata Yusuf alayhi salatu wassalam na lile tukio lilotokea baina yeye na ndugu zake. Ni mfano kama huu. La Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin uqtulu Yusuf, yani mpaka kufikia watu kusema muweni Yusuf, muweni, mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo yatokea baina ya ndugu mambo kama hayo. Kwa hiyo hata kama na pia mmoja wampenda zaidi, jaribu kuficha wasijue, ingawa itaonekana kiasi fulani, lakini jaribu kuficha kuwa yule mmoja wampenda. Nyote nawapenda sawa sawa, nyote nawapenda sawa sawa. Yule akajivuna, mimi ndo napendwa zaidi, nani amkwambia nakupenda wewe zaidi? Nyote nyinyi ni watoto wangu na nyote nawapenda sawa, wala hakuna tofauti baina yenu. Jaribu kuwa mwadilifu hata katika lile jambo ambalo hauwezi kuliepuka kama mwanadamu, lakini jaribu kudhihirisha kuwa wote mbele yako wako sawa. Wallahu almusta'an. Nguzo inayofuata arifq warahma, tutakuja kuisoma insha Allah taala katika darsa itakayokuja. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.